Karibu Mnakaya TV. Siku ya jana baada ya dakika ya 60 kuvunjika kwa mchezo wa kirafiki kati ya Azam FC na De Tunis ya nchini Tunisia, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC Hashim Ibwe ameweza kutolea ufafanuzi swala hilo, ambapo ameweza kudai kuwa hiyo klabu ambayo ni klabu ya Tunis iliweza kuanza fujo za hapa na pale, ikiwemo mateke, kucheza mpira usio wa kiungwana, sanjali na hapo kadi nyekundu, penalty ambazo zisizoeleweka, ambapo dakika ya 60 kiongozi wa Azam ambapo aliweza kuamrisha wachezaji wao waweze kupumzika kwa muda ili kuweza kuweka mechi sawa, ambapo mwisho wa siku mechi ilivurugika kwa sababu ya michezo isiyo ya kiungwana. Hashim Ibwe ameweza kutolea ufafanuzi swala hilo na ilikuwaje na ilikuwa vipi hadi mwisho wa siku mechi hiyo ikavurugika, ambapo ameweza kwenda mbali zaidi na kusema kwamba ilikuwa ni mechi ya kirafiki na itawakwamisha wenyewe kuendelea na pre-season ambayo muda sio mrefu wanarejea nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya Ngao ya Jamii sanjali na hapo NBC Premier League ambayo itaanza msimu wa 2023-2024 tarehe 15 mwezi wa 8. Hashim Ibwe ameweza kusema na kubainisha kuwa mchezo huo umeweza kuharibika kwa sababu zisizo za kiungwana.
Mchezo huo wa kirafiki kuvunjika.
Iligeuka kuwa vita ya tatu ya dunia na ni baada ya wachezaji wa timu zote mbili kuwa heated kiasi kwamba isingekuwa mechi tena, ingegeuka kuwa vita kabisa. Lakini ni kweli tulicheza mchezo dhidi ya Stade Tunisien ambao wako wanacheza ligi kuu, na tuliamini kwa aina ya mchezo ambao wanacheza kwa daraja yao, ikiwa ni miongoni mwa timu za ligi kuu hapa, ingekuwa ni maandalizi mazuri kwetu sisi kama mchezo miongoni mwa michezo ya kirafiki ambayo tungekutana nayo. Lakini bahati mbaya ni mchezo ambao umevunjika dakika ya 60 kutokana na series ya matukio mbalimbali ambayo hayakuwa yakiungwana kwenye mchezo, zaidi yakichangiwa na mwamuzi na matukio ambayo yalikuwa yakifanywa na wachezaji, reckless plays za kutosha ambazo zilikuwa zikiwatoa wachezaji wetu kwenye mchezo. Kuna wakati unapokea reckless, lakini sio ngumi mkononi, viwiko shingoni, mateke ya viuno, na mwamuzi akawa ametulia tu, au mpaka dakika ya 45 tayari mmefungwa magoli matatu, mawili yanakuwa ni ya penalty na hamjui ni magoli ambayo yamefungwa kwa mtiririko gani. Na miongoni mwa hayo magoli pia mtu ametoka nje, kutokea nje ameingia tu akagusa mpira, ikawa pasi ya goli akafunga bila kujua mwamuzi kwamba amerudi au la. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo havikuwa vikiashiria uungwana. Technical bench zilikuwa zikizozana kila muda, ngumi mkononi. Mchezaji wetu Edward Charles Manyama amevunjika mkono, ilibidi atoke nje ya mchezo, apelekwe nje ya uwanja kabisa. Kuna hospitali ndogo hapo kwa ajili kuangaliwa, na hivi tunavyozungumza amefungwa ule mkanda maalum wa kuangalia mkono wake unatengamaa vipi. Kwa hiyo kutoka hapo tukaona kwamba haikuwa mechi ambayo ilikuwa nzuri, haikuwa mechi ambayo imekaa kiungwana. Basi ili kuepusha sasa dhahma, kwa sababu wachezaji wetu nao mwani ulikuwa unapanda kwa kuanza kushikana na watu ngumi, wenyeji ngumi mkononi, technical bench, na sisi juu tulikuwa tumekaa na mashabiki, tulikuwa kinatibuka muda wowote. Kocha akaona isiwe shida, hapa tulikofikia hapa ametosha, hebu tuendeni ili tufanye uungwana ubaki kuwa urafiki badala ya kuwa vita ambayo inatengenezwa.
Karibu Mnakaya TV.